Na mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwendelezo wa mahojiano na mashehe wetu ambao ndio manahoza wa msafara wetu huyu kuelekea katika bahari ya kuitafuta elimu. Ninaye Sheikh Shimiri Mana Isa maarufu kama Kishki katika nchi yetu hii ya Burundi. Yeye ambaye alikuwa na mada hapo juu akiliongoza gurudumu letu hili. Mada yake inasema TUTAISHI VIPI NDANI YA MWEZI MTUKUFU? TUTAISHI VIPI NDANI YA MWEZI MTUKUFU? Naam, kabla ya kuendelea kumuuliza Sheikh maswali, Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kama Al-Amn TV pamoja na TV zote ambazo zinapatikana katika nchi ya Burundi, tunasema tunashukuru sana kwa kuitika wito wetu huu wa kuendelea kufaidisha Waislamu, kuendelea kuileta elimu katika Waislamu ili Waislamu waweze kufaidika na dini yao, wakipate kile chakula ambacho nafsi inakihitaji. Tunasema kama Al-Amn TV tunashukuru sana, Allah akulipeni kheri katika hili ambalo mlitufanyia la kutukirimu kuweza kutuitika.
Amin ya
Naam, shehe wangu, vipi tutaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ndio ilikuwa mada yako kama sijakosea. Kuna watu sasa hivi Ramadhani itakapofika roho zinauma, kwa nini mwezi umefika? Mwezi ambao unatuziwia kufanya ya kwetu. Yaani mtu anashindwa kufikiria ni jinsi gani atakavyoishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini anauombea mwezi mtukufu wa Ramadhani uweze kumalizika. Siku ya kwanza tu mwezi umewasili, yeye anauombea uweze kumalizika, kana kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umeziwia mambo yake mengi. Mtu huyu unamshauri nini shehe wangu?
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza nasi tunatoa shukurani kwa mapokezi mashallah, na walioandaa kitu kama hichi, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, kwa sababu ni jambo kubwa, jambo zuri, lenye faida kabisa iliyokuwa kubwa, na ambao hawakutokea pamoja nasi, kwanza tunawaomba yakiwa yanatangazwa tena matangazo kama haya na vikao kama hivi, wajitahidi wawe wepesi sana kuitika, maana ndani ya vikao hivi kuna kheri zilizokuwa kubwa.
Amina.
Ama kutokamana na suala ambalo nimeuliza, wanazungumza wenye kusema kuwa man jahila shay'an adahu, asiyefahamu thamani ya kitu huwa anakifanyia uadui. Yule ambaye anaona kwamba Ramadhani ni moja katika mambo ambayo amekuja kuzuia mambo yake, ni kwa sababu afahamu thamani ya sisi kupata mwezi wa Ramadhani. Na ndio sababu ya kuweka vikao kama hivi, kutaka kuwafundisha na kuwasomesha kadhalika na kuwaelewesha ili wafahamu Ramadhani na mambo gani. Kwa mtu kama huyo, kwanza tunamwombea Mwenyezi Mungu amuongoze na amuelimishe pia kujua thamani ya mwezi wa Ramadhani. Akikaa chini akasoma na akafahamu kilichomo ndani ya Ramadhani, sidhani kama anaweza akatamani kuyatamka ama kuyasema hayo ambayo aliyoyasema. Kubwa tu ni kumwombea hidayah kwa Mungu, kadhalika na kukaa chini ya wasomi ili aweze kuelimika kutokamana na utukufu na ubora wa masiku haya ambayo tunatarajia kuyapata siku za mbele.
Naam, shehe wangu, shukrani sana katika hili swali, majibu ya katika hilo swali. Kuna upuuzi fulani ambao unafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kana kwamba watu hawaupi thamani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu yani anaona kuwa akishafunga asubuhi ile alfajiri imeanza, jua limechomoza pale, ameswaumu hadi pale saa 12 wakati azani inatoka, wakati wa kufuturu, kana kwamba Ramadhani imeishia hapa. Yani wao wanajizuia katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafanya mambo ambayo yasimpendeza Mwenyezi Mungu. Na hawa unawaambia nini?
Na haya ni katika majonzi, na katika mtihani ambao tumo ndani. Ramadhani ni mwezi ambao umejengeka na usiku na mchana. Kwa hiyo khairati za Ramadhani hazipatikani tu mchana, bali mchana ni ibada na usiku kadhalika ni ibada. Mchana wa Ramadhani ni kujizuia na saumu, na usiku wake Ramadhani kuna visimamo vya usiku na mfano wake. Hivyo ni watu kujibidisha usiku na mchana katika kufanya ibada. Watu ambao wameichukulia Ramadhani kwamba ni mchana alafu usiku wakarudi katika maovu, usiku wakarudi katika maasi, au vile vile tunawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze na watazame wasije wakaipoteza fursa. Ndio yale ambayo tumeyasema kule katika muhadhara. Mtume alizungumza akasema, wengine wanaweza wakaambukia kiu tu na njaa, wasipate kitu kingine, wakajikuta wamejitaabisha maskini muda wote ambao wameishi hapa duniani. Naam.
Naam, shehe wangu tunashukuru sana. Kwa kumalizia, vipi mmeuona mwitikio wa Waislamu katika kongamano hili na mnautoa ushauri gani katika TV zetu hizi za Kiislamu hususan Al-Amn TV ambayo imeandaa kongamano kama hili?
Walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa sababu watu kuitika wameitika. Ukitizama mazingira si mabaya vile. Alhamdulillah, kwanza tumshukuru kwa Allah tabaraka wa taala. Nafsi ambazo tumezipata si ndogo, kubwa tu tunataraji yale ambayo tumeyasema yafanyiwe kazi katika nafsi hizi ambazo zimeitika na kuyapokea haya ambayo tumeweza kuyazungumza. Ama ushauri wangu kwa watu wa TV, nyinyi mna kibarua kikubwa sana na mna kazi kubwa sana. Wallahi alhamdu, kazi yenu ni kubwa kubwa mno kabisa kuliko hata sisi wazungumzaji pengine, kwa sababu sisi tunazungumza na watu 200, lakini nyinyi mnafanya juhudi yale tuliyozungumza kufika kwa watu 2,000 mpaka milioni 2 wote wanafuata. Hivyo mimi ushauri wangu kwa watu wa TV wawe makini sana na haya ambao wanayapeperusha, kwa sababu kazi zao ni kubwa sana. Sawa, watazame haya ambao wanazagaza katika jamii. Ikiwa kama kuna mambo mengine yatakuwa yanaleta pengine si mazuri katika jamii, watizame jinsi gani ya kuweza kuchuja. Si kila masaili ambayo tutarusha, warusha yale mambo ambayo yatakuwa na faida kwa watu na kutengeneza jamii na kuwaunga watu wakawa kitu kimoja, sawa. Ama kuna mambo mengine ambayo inakuwa ni kuwachunganisha mashekhe wakati mwingine tunaona hivyo, sawa. Mashekhe walikuwa hawana uhasama, lakini mambo mengine yanakuwa ni kuleta uhasama na nini. Kwa hiyo ile ni ushauri wangu kwa watu hawa wa TV. Alafu vile vile wawasogelee mashekhe zetu kuwauliza, sawa, kwa sababu wao ni TV za dini na wanatakana mambo yao yaende kidini.
Ndiyo.
Hivyo wakikaa na mashehe wakawauliza katika maana kazi zetu mnaona tusipeleke vipi, mashehe watawapa mwongozo uliokuwa mzuri na mimi nitakuwa ni kusaidia.
Naam, kama Al-Amn TV shehe wangu tunasema tunashukuru sana na asante tena. Allah kulipeni kheri kwa kuitika wito wetu na kupeni umri mrefu muendelee kuitumikia dini yake. Naam, asante sana kabisa.
Shukran, jazakumullah khair.
Naam.
Fuata dini yako.